Fanya kama unapanda ngazi.
Hali si shwari kabisa na mambo yamekuwa magumu kweli kweli, moja kwa moja kutoka nyumbani kwa MC Garabi. Unajua watu wengi ambao wanamfuatilia MC Garabi wanafahamu kwamba MC Garabi ana mke wake mrembo kabisa na ana watoto wake, hivyo ana familia ambayo familia hii inaishi kwa upendo sana. Na ukiingia kupitia Instagram ya MC Garabi mara kwa mara utatambua kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapendelea sana kuposti familia yake, atamposti mke wake, ataposti watoto wake na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo hata watu walikuwa wanapendelea sana kuona kwamba MC Garabi namna ambavyo anaishi yeye pamoja na familia yake. Hilo lilikuwa ni jambo zuri sana. Lakini jambo hili taratibu kabisa limeanza kubadilika na watu wengi wanasema kuna kitu na kuna shida ambayo imejitokeza kwenye familia ya MC Garabi. Na hili tatizo ni mwanadada anayefahamika kwa jina la Alia ambaye zamani alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia zamani alikuwa anafanyia Wasafi, na sasa hivi MC Garabi pamoja na Alia wako Bennett sana. Sasa kuna maneno mbalimbali ambayo yalianza kuzuka kuanzia kipindi cha mwezi wa 12 mwaka jana. Kuna hii hapa video ambayo ilimuonesha MC Garabi pamoja na Alia wakiwa karibu kabisa. Kuna ile event ambayo MC Garabi pamoja na Alia waliost kwa pamoja. Sasa MC Garabi alivyoingia ukumbini alimshikilia Alia vizuri kabisa kwa upendo na ishu kama hizo, na hilo jambo lilileta utata mkubwa sana. Kuna watu wengi walisema hivi, mke wa MC Garabi akitazama video hizi hapa za Alia na MC Garabi kwa mahaba kabisa, unahisi mke wake atakuwa na hali gani? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana walijiuliza baada tu ya kuona ule ukaribu wa Alia pamoja na MC Garabi si wa kawaida. Lakini baada ya hapo kuna picha mbalimbali pia zikaendelea za MC Garabi pamoja na Alia wakiwa karibu kabisa, na watu wengi walisema hili jambo tuone mwisho wake utakuwaje. Sasa jana hapa mlikuwa kuna event ambayo imefanyika hapa Serena Hotel hapa Dar es Salaam, na kuna ukaribu ambao si wa kawaida unaonekana kati ya MC Garabi pamoja na Alia. Kuna hii hapa video ambayo ameiposti MC Garabi, anamrekodi Alia na Alia alikuwa anatembea pale. Sasa utani ule ambao unaonekana kati ya Alia pamoja na MC Garabi ni wazi kabisa, kuna watu wanasema hawa watu inaonekana wamezoeana zaidi ya hapa, na ambaye zaidi MC Garabi ana post kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo mke wake pia anaiona hiyo video na vitu kama hivyo. Sasa watu wanasema MC Garabi inakuwaje kuposti mwanamke mwingine na mke wake yuko nyumbani anatazama video kama hizi hapa. Sasa unahisi jambo hili limekaaje hivi? Just imagine kwamba wewe ni mwanamke na unaona mume wako sasa anaposti video ambazo huzielewi, anaposti wanawake wengine, na of course ukitazama kwa makini hii video inaonyesha kabisa kwamba MC Garabi na Alia kuna ukaribu zaidi ya hapa. Sasa watu wengi wanasema jambo hili mke wa MC Garabi itabidi aweze kuwa makini kabisa, kwa sababu anaweza kaibiwa mwanaume hivi hivi na yeye anajionea. Unajua Alia alishawahi kuibiwa mwanaume ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Pengine kama atakuwa na huruma hawezi akamuiba MC Garabi kutoka kwa mke wa MC Garabi. Lakini kama ana ule moyo wa kisasi sasa hapo basi mke wa MC Garabi itabidi ajipange haswa, kwa sababu mume wake anaweza kuibiwa muda wowote. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana, na nikaona kwa nini nisikuletee hapa na tuweze tukajadiliana kwa pamoja tujue hili jambo limekaaje. Watu wengi wanasema kweli sasa hivi Alia kama amerudi na kasi ya 5G, kwa sababu vitendo mbalimbali ambavyo anavifanya, lakini pia ukaribu wake ambao ameuleta kati yake yeye pamoja na MC Garabi. Watu wengi wanasema hili jambo limekaaje, hata kama kufanya kazi hii kazi imezidi, ukaribu huu umekuwa too much. Watu wengi wanasema hapa itabidi MC Garabi pamoja na mke wake wakae chini waweze kuyajenga, kwa sababu Alia anaweza akaingilia kati penzi lao muda wowote. Nikushukuru sana. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika comment yako, lakini pia utaweza kuandika neno lolote ambalo unahisi litamfaa Alia pamoja na MC Garabi, lakini pia utampa moyo mke wa MC Garabi, utamshauri afanye vipi ili asiweze kuibiwa mume wake. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu mtangazaji. Naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.
Fanya kama unapanda ngazi.
360. 360. 360. Jamani, ndo horse wa the orange nini concert whatever. Anaitwa nani huyo? Fanya kama unapanda ngazi. 360. 360. 360. Jamani, ndo horse wa the orange nini concert whatever. Anaitwa nani huyo? Fanya kama unapanda ngazi. 360. 360. 360. Jamani, ndo horse wa the orange nini concert whatever. Anaitwa nani huyo? Fanya kama unapanda ngazi. 360. 360. 360. Jamani, ndo horse wa the orange nini concert whatever. Anaitwa nani huyo? Fanya kama unapanda ngazi. 360. 360. 360. Jamani, ndo horse wa the orange nini concert whatever. Anaitwa nani huyo?